referee, lakini pia ni business advice. Lakini vyote nimetupa huko. Kama nitafanya, nitafanya. Nitafanya, nitafanya. Kazi ambayo Mungu ameniitia ndio hii kwa sasa hivi. Na pia napenda watoto sana. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye hapa anaweza kuwa amekaa hana, ningelijua. Ningelijua. Ningelijua hata kuwa ni binadamu huyo. Na ukiangalia tunapofeli sana, tunafeli kwenye utotoni. Utotoni ndo tunafeli kwenye ndoto zetu. Napenda watoto sana. Hilo nitaongelea katika ibada zitakapo zinaendelea. Sasa kabla sijamaliza, sidhani kwamba watu ambao tuliwahi kusimama hapa tukiwa tunaweka tofali na nini unaweza kuwa wako hapa. Lakini nitapenda kuwashukuru kwa ujumla. Ambao nitatamka, kuna watoto majirani ambao kuna mmoja anaitwa Sam. Kila asubuhi nikifika hapa napata ripoti Sam amefika hapa, ameuliza kuna kazi. Huyo ni Sam mtoto wana hivi. Hiyo ni ishara kwamba pia Mungu yuko anaandaa watu ambao watakaoshika huduma. Wanakuwa na huduma bila wewe kujua. Kwa sababu Samu nilikuwa nisimfahamu. Samu yuko hapa. Naomba Samu, naomba Elia na Angel wafike hapa. Msimame hivi. Angel simama katikati. Hawa ndio. Yes. Hawa ndio ambao walikuwa wanatutia moyo hapa. Ukipata stress, fundi mmeagana kwamba mtamkuta asubuhi hayupo, mnakaa na huyu mnaongea na hawa. Mnajadiliana namna ya kuweka tofali. Aliyekuwa anauliza kama kuna kazi ndio huyu. Mungu haishiwe. Shambani kwake haishiwi hata siku moja. Ndio maana anaandaa vifaa kama hivi. Mtumishi yupo. Akija muulize kuna kazi. Nataka niwagawie bahasha, watagawa. Hapa mtagawa. Mtaangalia cha kufanya. Mungu awabariki sana. Lakini kuna kijana mmoja anaitwa Meshak. Mtoto mdogo mdogo anaitwa Meshak, naomba afike hapa tena. Alikuwa tayari. Huyu Meshak huyu alikuwa anafanya kazi ambayo anaweza karibu 10,000 kila siku. Hata hapa tukimaliza kongamano, wa kwanza kuuliza kabla ya wale anafika huyu. Tunaweka vitu wapi? Ndio huyu. Naomba uangalie kanisa. Yaani anafika hapa kabla hata mtu mmoja amejafika. Labda majirani ndio watamuwahi, lakini hakuna mtu wa kumwahi. Katika kongamano lote ambalo tumelifanya hapa siku 6, 7 alikuwa hapa huyu. Naomba Mungu akubariki sana. Kilichopo ukishukuru hivyo hivyo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Rebeka. Nikimtamka vibaya katika jina la ukoo anisamee. Muuba, sijui ni Muuba wa Singida, Rebeka. Naomba asimame na yeye. Huyu mama mimi sijui nitasemaje. Kwa sababu kujitoa kutoka Singida na pafahamu niwahi kupapita. Unakuja unakaa sehemu siku 6. Unaamuka, unaenda kufanya hiki, kile, kile, kimya. Ahombi chochote, lakini una moyo kwamba unamtumikia siye yule ambaye unaenda kumuona, unamtumikia Mungu. Pia ni moyo wa tofauti. Kuja ni nauli, ana mume wake, nitasema kwa ufupi, ana familia, lakini siku 6 yuko huko. Naomba mpigie makofi. Pigie makofi kabisa. Mumpigie makofi. Sasa nikafikiria na mama mchungaji hapa atapata nauli ya kurudi. Asante sana.
Kuna mwingine nimpata ni mshirika. Hata ukijiuliza mwenyewe utafikiri labda ni kaka yake au ni binamu yake au ni nani. Lakini kama nilivyosema, kwa mfano wa Samu na wengine nimetamka. Na kuna wengine ambao hawajafika lakini mashuhuri kwa ujumla. Kwa kweli kuna mtu anaitwa Samu, naomba asimame mmuone. Ni mrefu akisimama nafikiri wote labda Mgogo ndo anaweza kumfikia. Mrefu hivi. Samu. Samu hayupo? Samu Mwakipongo. Samahani. Ndo huyu. Huyu mtu amenishangaza sana. Hakuna mgeni anayepotea. Naomba mpigie makofi kabisa. Samu, Mungu akubariki sana. Huyo moyo ukiendeleza utaona maajabu kwa Mungu, kwa sababu Mungu anashangaza. Tuna kadogo tu na mama mchungaji, naomba ukashukuru hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi niwakaribishe nyinyi nyote. Msiingie leo na mtoke ewe ndio mguu wa mwisho. Hapana. Mlango unafunguliwa kwa sababu hii ni nyumba ya Bwana. Waimbaji tunawashukuru mno. Tunawashukuru mno. Dada Bahati kama alivyosema tunakushukuru. Sitorudia. Nafikiri shukrani zetu mnaziona. Mungu awabariki sana na azidi kuwazidishia. Asanteni.
Mito ya Baraka. Asante sana. Basi kwa